أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa jukwaa la Azhar Sharif, karibuni tena katika mada hii ambayo ni muhimu kwa hivi sasa kutokana na janga ambalo tulilonalo la maradhi haya ya corona. Na leo tunaye fadilatu Sheikh Kamal Abdul Muti Abdul Wahid. Huyu ni mudiru wa markazi ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Yeye tutampa swali moja ili aweze kutupa ufafanuzi. Hal hadha alwaba corona adhabun am rahmatun?
نعم، قد يتساءل البعض هل هذا الوباء، هل كورونا هذا عذاب أم رحمة من الله عز وجل؟ فالله عز وجل يبتلي به غير المسلمين ويبتلي به المسلمين. إن الله عز وجل خلقنا في هذه الدنيا للابتلاء والاختبار، ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فالله عز وجل يبتلينا لنتضرع إليه، ولكن هل هو عذاب أم رحمة؟ السيدة عائشة رضي الله عنها سألت رسولنا صلى الله عليه وسلم هذا السؤال: يا رسول الله، هل الطاعون هذا الوباء الذي ينتشر مثل كورونا عذاب أم رحمة؟ فقال صلى الله عليه وسلم: إنه عذاب يصيب الله به من يشاء فقط. قال: وإنه رحمة للمؤمنين.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadilatu Sheikh anatujibu swali letu kuhusiana na maradhi haya ya corona, pale tulipomuuliza, je, hii maradhi haya ni rehma au ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Anasema ya kwamba kwa yakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta duniani hapa kwa ajili ya mitihani na kutujaribu kwa majaribio mbalimbali. Miongoni mwa majaribio hayo ni maradhi. Na hivyo basi Mwenyezi Mungu ametuletea hili kwamba ili kuweza kutujaribu. Lakini sio sisi tu. Haya anasema kwamba ndani ya Qur'ani ipo kwa yakini amewaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mitume kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wao basi walikuwa wanapatwa na mitihani mbalimbali na majaribuni mbalimbali, na hivyo basi na madhara, ili lengo kubwa wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapate kunyenyekea. Na hivyo basi akakumbuka Mama Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya maradhi ya taun, je, ni rehma au ni adhabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Mama Aisha kwa kumwambia hakika hii ni adhabu. Adhabu hii humpata yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayemtakia.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.